Ukisikia Simba, ukisikia Chibu Denga, ukisikia Madale, alafu pia ukasikia Wasafi, katika masikio yako unavutia taswira, alafu pia picha inakujia hapo mbele, mtu mzito ambaye ni Diamond Platnumz, Chibu Denga ambaye pia anajulikana kama Nasibu Abdul. Alafu pia Nasibu Abdul ni mwanakaka ambaye anajitahidi sana katika sanaa ya mziki sasa hivi, akiinua vipaji vingi sana na vingine pia akivifufua, nikimaanisha kwamba wale ambao walikuwa wametulia, wamepotea kimtindo fulani hivi, ameweza kuwafufua na wakaweza tena kusikika katika industry ya music, nikimaanisha kwamba wakifanya vizuri sana. Tunazungumzia wanakaka wengi sana ambao wako ndani ya WCB, nikimaanisha kwamba wakiwa chini ya Wasafi ambao Diamond Platnumz ameweza kuwapa support na kwa namna moja ama nyingine. Nikwambie tu siku hii ya leo, mtazamaji wa Bongo Touch, nikizungumza hayo unajua kabisa mtu ambaye tunaelekea kumzungumzia kwa wakati huu na si mwingine, tunaenda kumzungumzia mwanakaka mpambanaji ambaye anaipeperusha bendera ya Tanzania katika mataifa mbalimbali, akituwakilisha kwa upande wa mziki, na amefanya collab na wasanii wengi sana sana sana, ambapo anavyozidi kufanya collab ndio anavyozidi kufanya kitu kizuri sana na tunakiona katika industry ya music. Sasa leo hii nina story inayomuhusu mwanakaka huyo, ndio maana nikakwambia ukisikia Simba ukasikia Chibu Denga unajua kabisa tunaenda kumzungumzia Diamond Platnumz. Na kwa siku hii leo nina story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii ambayo inamuhusu mwanakaka Diamond Platnumz kwa kukiri kuwamisi watoto wake, nikimaanisha kwamba kuwakumbuka sana watoto wake, nikimzungumzia Tiffah pamoja na Nillan. Na huo ndio ukweli ambao sasa hivi unaendelea na ni ukweli uliopo. Siku zote damu nzito kuliko maji. Mtoto ni mtoto tu na atabaki kuwa mtoto wako, lazima tu umiss, kwa sababu kuna moment unazikumbuka, kuna vitu ambavyo ulikuwa mnafanya na yule mtoto lazima utavikumbuka. Alafu pia hata na yeye pia anapokumisi na wewe basi unaingiwa na ile hisia, kwa sababu tayari anakupenda, ni mtoto wako, wewe ni baba yake, na yule pia ni mtoto wako, wewe ni baba yake. Kwa hiyo lazima tu umisi, nikimaanisha kwamba umkumbuke, na unavyomkumbuka vile unakumbuka pia na vitu ambavyo ukivifanya pamoja na yeye ama pamoja nao. Sasa ameweza kukiri kabisa kuwakumbuka watoto wake na kudai ya kwamba hawezi kwenda kuangalia kwa sababu Zarina, mwanadada Zari the Boss Lady, ameweza kumpiga marufuku, nikimaanisha kwamba amemnyima akiwaona watoto wake, ingawa ana haki kabisa ya kuwaona wale watoto, lakini mwanadada yule amemkataza, na sababu inapelekea ni kutokana na ugomvi walioweza kuwa nao hapo nyuma. Nikiweza tu kufanya throwback nikukumbushie sababu kamili iliyofanya mwanadada yule kufunguka na kuamua kumpiga marufuku mwanakaka Diamond, nikimaanisha baba wa watoto wale wawili, kufika na kwenda kuwapa hata hai ama kuwasalimu, ni kulingana na kitendo ambacho Diamond aliweza kukifanya alipokuwa katika mahojiano, ambapo aliweza tu kuelezea kwamba yeye ndiye anawalea wale watoto, alafu akaongea na maneno mengine ambayo kumfurahisha sana yule mwanadada, na hatujui ukweli uko wapi, ni kwa nini pia akapiga marufuku na akaonekana kama ana nguvu kubwa sana. Ingawa mwanadada yule naye aliweza kukiri kwa kipindi kile ya kwamba yeye hajawahi kumwambia Diamond Platnumz asiwachukue watoto, hapana, bali ni maamuzi tu ya yeye kwamba hajawataka wale watoto. Kwa hiyo alivyoamua sasa kuishi nao hataki usumbufu, kwa sababu kama alikuwa anawahitaji basi angeamua kuwachukua, ila kwa sababu aliona yeye hawahitaji akaamua kumwachia yeye awachukue, na ndio maana kwa sasa hivi anawalelea. Na tukiangalia kiukweli na kiuhalisia, watoto hawajakosa kitu chochote, kila kitu wanakipata kwa mama yao. Nikimzungumzia mwanadada na mfanyabiashara mkubwa sana katika nchi ya Uganda ambaye kwa sasa hivi anaishi South Africa, ajulikanaye kama Zarina, Zari the Boss Lady. Anawalelea wale watoto vizuri sana, akiwapatia kila kitu ambacho mtoto anakihitaji, malezi yote. Na hata ilipokuwa ile siku ya sikukuu ya kina baba duniani, hatuzungumzii wanaume, tunazungumzia kina baba. Kuna tofauti ya kuwa baba na ya kuwa mwanaume. Mwanaume ni kila mmoja anakuwa mwanaume, lakini baba ni wachache sana. Unaweza kuwa mwanaume lakini ukashindwa kuitwa baba kwa sababu hauna vile vigezo vinavyokizi wewe kuwa baba, lakini vigezo vya kuwa mwanaume vyote unavyo. Sasa alikiri yeye mwenyewe ndiye baba wale watoto na ndiye mama, yani yeye ndiye king na ndiye queen wa wale watoto, kwa sababu anawalelea wenyewe, hataki support kutoka kwa mtu yoyote na hahitaji, kwa sababu anaweza kuwahendo. Na tukiangalia pia watoto watatu ambao aliweza kuzaa na mume wake ambaye aliweza kufunga naye ndoa, ambaye kwa sasa hivi hatuko naye hapa katika dunia yetu, yeye ametangulia mbele za haki. Watoto wale pia Wanaishi vizuri, hamna kitu wanakosa. Kama ni shule wanaenda, mavazi wanavaa, kila kitu ambacho wanatakiwa wakipate kutoka kwa wazazi wanakipata. Ndivyo hivyo hata na watoto pia wawili wa Diamond Platnumz na mwanadada Zari wanapata vile ambavyo wanatakiwa kupata. Alafu pia ukiangalia walivyo wadogo, bado wanapendwa katika ile familia, wanaishi kwa upendo, mama yao anawalea jinsi ambavyo mzazi anatakiwa kuwalelea watoto kwa hekima, akiamini ya kwamba watoto wake wanafika sehemu moja kia sehemu nyingine. Na tukifanya kipindi cha nyuma, mwanadada aliweza kuposti katika mtandao wake wa Instagram tukimzungumzia Zarina, ni kinukuu ya kwamba aliweza kuandika maneno ambaye anaelezea ni jinsi gani yeye ana uwezo wa kuwahendo watoto na anajitahidi sana akifanya kila kitu akipigana ili wale watoto wasiishie tabasamu katika uso wao, akimaanisha kwamba yeye kazi yake ni kuwapa tabasamu na kuwatengenezea maisha ya baadaye, ili yeye akiwa hayupo waweze kupata kile kitu ambacho watakuwa wanakihitaji kwa wakati yeye hayupo. Sio kwamba anaondoka na wale watoto wanaishi maisha ya shida, hapana. Amesema anawapambania watoto wake ili ikitokea akawa hayupo karibu nao, basi waendelee kuishi vizuri kama yuko nao, na awaachie kitu ambacho hawatakaa sawa, ambao ni tabasamu lake yeye na upendo ambao anaonyesha. Pia waweze kuiga kutoka kwa kwake, waendelee kuwa wapambanaji kama mama yao alivyo. Ndio hivyo ambavyo sasa hivi inaendelea na ndivyo ilivyo, ndio maisha sasa hivi ya mwanadada huyo Zari. Kitendo cha Diamond Platnumz kupigwa marufuku na mwanadada yule kwenda kuwasalimia watoto wake ama kuwaona kwa namna moja ama nyingine imemuuma sana, na ameweza kufunguka leo hii akaandika kabisa katika ukurasa wake wa Instagram kwamba amewamisi wale watoto, alafu pia akaweza kuposti picha ya Nillan pamoja na Tiffah, akaandika kweli amewamisi alafu akasema inamuuma kwa sababu hawezi kwenda kuwasalimia. Na baadhi ya mashabiki waliweza kuandika comment kwa kuuliza maswali wakisema kwa nini anashindwa kwenda, na mara ya kwanza alisema kwamba nyumba ni ya kwake na watoto ni wa kwake, anaogopa nini kwenda kuwasalimia. Alafu mwingine pia akaweza kuuliza pia vile vile kwamba wewe uliona watoto wale hawana faida kwako ukaamua kuwaacha waondoke na mama yao, lakini sasa hivi ona unawakumbuka na umeshatambua kwamba wale ni watu wa muhimu sana katika maisha yako. Shuka chini bro, uweze kwenda kuwaona watoto wako, uombe msamaha kwa namna yoyote. Hayo ndio ambayo kwa sasa hivi yana make headline sana katika mitandao ya kijamii, hususan ukitazama pia mwanakaka huyu sasa hivi yuko kwenye mahusiano na mwanadada mwingine anayejulikana kama Tanasha Donna. Hatuelewi sasa nini kinaendelea sasa hivi. Kwa nini Diamond ameamua kuwakumbuka watoto wake? Na ni lazima kama baba uweze kumkumbuka mwanawe, na inauma, lazima tu. Na kwa nini Diamond Platnumz ameamua kuwa hivyo? Na wewe unafikiri nini hasa kimemshawishi au kimemuingia mpaka ameamua leo hii kukiri kabisa ya kwamba amewamisi watoto wake, nikimaanisha kwamba amewakumbuka na anaumia sana kwa kitendo cha yeye kupigwa marufuku kwenda kuwaona watoto wale. Niweze tu kukwambia hiyo ndio story ambayo kwa sasa hivi ina make headline sana katika mitandao ya kijamii, na chini ya carpet ndo hayo ambayo nimekusogezea ya kwamba mwanakaka Diamond Platnumz sasa hivi ana wish au anatamani angekuwa na watoto wake wawili ambao kwa sasa hivi wako mbali naye, wako South Africa, nikimaanisha kwamba kwenda kuwaona ana uwezo huo kwenda pale South, sio kwamba hana, hata akitaka akaendelee kuishi nao, ku spend no time, lakini amepigwa marufuku na aliyekuwa mpenzi wake ama mke wake mtarajiwa Zari Zarina the Boss Lady. Na ndo hayo ambayo kwa siku ya leo Bongo Touch wameweza kukusanyia hapa mezani wakakuletea wewe hapo ili uendelee kufurahia mastori mengi mengi ambayo yanatujia sisi hapa tukiperuzi katika mitandao ya kijamii, tukikuletea story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii. Na nikwambie tu siku hii ya leo usisahau kubofya alama ya kengele itakayokujia kwenye screen yako pale ambapo unamaliza pia kubofya neno subscribe katika channel yako ya Bongo Touch, na neno hilo linapatikana chini ya channel ya Bongo Touch. Unabofya lile neno, ukimaliza pia unabofya alama ya kengele itakayokujia kwenye screen yako, alafu pia unaamua kulike, nikimaanisha kwamba unaachia like yako hapo chini, alafu pia ukimaliza unaachia comment yako kulingana na hili ambalo leo nimekuletea mezani linalomuhusu mwanakaka, tukimzungumzia Diamond Platnumz Nasib Abdul, ambapo anatamani sana na amewamisi watoto wake. Achia comment yako kulingana na swala hili ambalo nimekuletea hapa mezani linalomhusu mwanakaka huyo Diamond Platnumz. Wewe unaonaje, afanyeje? Mshauri lolote ambalo anaweza kalifanya ili aweze kuwaona wale watoto wake, ingawa kwa sasa hivi amepigwa marufuku na mwanadada Zarina Zari aka Boss Lady wa Uganda. Na ndo hayo ambayo nimeweza kusanyia hapa mezani. Jina langu mimi ni Anita Mbise, ukipenda pia unaweza kaniita Ania, na chao.